Huyu mama anasumbuliwa na nini?
Mama alikuwa ameanza kwanza, amepelekwa hospitali, ameambiwa ana kansa katika shingo ya uzazi. Kwa hiyo tukahangaika hangaika naye, matokeo yake ile hali ikapotea, akabidi awe anasumbuliwa sana sasa hivi sehemu za huku nyuma huku na mguu huwa unauma sana. Choo kikubwa hapati, sasa hivi ana mwezi kama wa pili hivi. Kwa hiyo ndo anasumbuliwa muda wote, mguu halali, usiku mzima analala macho, analala analia, mguu unauma na sehemu za huku kwenye mkono kuna kitu kinachoma.
Mnatokea wapi?
Mvomero.
Mmepataje habari ya huduma hii ya Sauti ya Uponyaji?
Tumeipata kupitia kwenye redio. Kuna mwaka fulani hata mimi mwenyewe ulinifanyia huduma kwenye redio.
Shida yako ilikuwa nini wakati huo?
Nilikuwa tu na mapepo, nilikuwa nadondoka dondoka.
Kwa hiyo Mungu alikusaidia. Na ninaona mmemlaza hapa, hana uwezo mwenyewe wa kutembea.
Hata kukaa hawezi.
Na miezi miwili unasema hajaweza kupata
Choo kikubwa.
Okay. Mnaona hayo mateso. Unakula lakini shetani amefunga kabisa maisha yake. Mungu wa mbinguni mwema. Saa hii mama huyu anainuka hapo alipo, uzima unaingia ndani yake na anakwenda kupata haja kubwa kabisa, asema Bwana wa majeshi. Rahisi hivyo, rahisi namna hiyo. Kwa jina la Yesu, wote kwenye huo mwili yatoke nje, na huyu mwanamke aweze kupata upako wa uzima na apate kuishi kwa amani kama watu wengine, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mama, umepona, inuka hapo, na ukifika hapa nilipo utasikia tayari unahitaji kwenda choo. Usiogope. Anatembea kwa shida tena? Eh? Hebu niambieni, anatembea kwa shida? Hapana. Thank you. Thank you Lord Jesus. Mama, Yesu amekutendea mambo makubwa. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Kanyaga miguu yako tena. Namna hiyo, namna hiyo. Twende, twende. Twende. Hey. Yesu ni Bwana. Jesus. Okay. Sasa umetakaswa na upako wa kimungu uko juu yako. Na yale majini na mateso hayatakuwa na nafasi tena. Kansa imetoeshwa, uzima umeingia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo. Dada, njoo hapa uliyemleta. Huyu mama Bwana Yesu amemponya kansa na alikuwa hajawahi kwenda choo kwa miezi miwili sasa. Lakini Bwana ameweza kumfanyia muujiza wa papo kwa papo sasa hivi. Msikilizaji ambao unatusikiliza kwa njia ya redio, yuko mwanamke hapa kwetu kwenye kituo cha Sauti ya Uponyaji. Alikuwa na tatizo la kansa shingo ya uzazi kwa muda mrefu, na alikuwa anaumwa sana kwenye maungio ya miguu yake na kiuno. Alikuwa hawezi kusimama akatembea vizuri kwa sababu ya yale maumivu yaliyokuwa yanampata. Lakini sasa mara tu baada ya kutamkiwa neno la kinabii amekuwa mzima kabisa na ana uwezo wa kukimbia. Hata hivyo, saa hii naozungumza na wewe anakunywa maji ya Sauti ya Uponyaji, yale maji ya upako, na atakwenda chooni kwa ajili ya huduma hiyo aliyoikosa kwa miezi miwili iliyopita, na atatuletea jibu tukiwa hapa. Tunamtukuza Bwana Yesu kwa ajili ya kazi hiyo kubwa katika jina la Yesu Kristo. Mama, unajisikiaje?
Najisikia vizuri tu.
Naona una furaha, una tabasamu, mambo yanakwendaje?
Yanakwenda vizuri.
Sasa mfuate huyu mama, atakupeleka pale Utapata huduma ya choo sasa hivi na unarudi hapa ukiwa safi na salama. Mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mimi nataka taarifa. Si nani atoe? Kati yenu mleta habari ni yupi? Muhusika. Mbona unacheka?
Nimepata choo kwa jina la Yesu.
Yeah! Woo! Hallelujah! Hallelujah! Thank you Lord Jesus.
Jesus is a king.
Woo! Ni ajabu sana. Mama, tu nifuate bana. Nifuate.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Mama huyu anasema amepata choo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa madawa ya hospitali haikuwezekana. Kwa nguvu za mitishamba haikuwezekana. Kwa ushauri na saa haikuwezekana. Kwa kula mapapai haikuwezekana. Lakini kwa jina la Yesu imewezekana. Unajisikiaje moyoni?
Najisikia fresh tu.
Fresh kabisa. Hallelujah.
Maumivu yalikuwa yanafukuta nyuma.
Ulikuwa unasikia maumivu makali hapo nyuma.
Nilikuwa nasikia maumivu makali nyuma kabisa yanafukuta na mguu ulikuwa unauma sana. Lakini sasa hivi mguu haumi.
Umefanikiwa kuchuchumaa na nini?
Nimefanikiwa, nimechuchumaa.
Safi.
Safi.
Msikilizaji ambaye ulikuwa unatusikiliza kwa njia ya radio, tulikuwa na mama ambaye alisumbuliwa na kansa kwa muda mrefu kwenye shingo ya uzazi. Hata hivyo hakupata choo kwa zaidi ya miezi miwili. Alipofika kwenye kituo hiki cha Sauti ya Uponyaji leo, neno la Mungu wetu Bwana wetu Yesu Kristo limefanya muujiza kikamilifu kabisa. Na sasa mama huyu unayemsikiliza hapa ametendewa muujiza, amekuwa mzima, na alipoombewa amekwenda amepata ile haja aliyokuwa anaikosa kwa muda mrefu. Na ninatangaza kwamba upako wa Roho Mtakatifu unakwenda kuwa juu yake kuanzia leo, na hatapitia hiyo shida tena milele. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Nenda ukaketi mama yangu pale kwa muda. Ukijisikia kwenda tena, njia iko wazi.